Asante sana. Hapo hapo natamani pia kufahamu chuo ambacho umesoma cha Biblia, kwa sababu moja kati ya comments kubwa sana ambazo watu wanapinga, tena sio watu, yani ni watumishi ambao wanapinga, chuo gani kasoma huyo? Huyo sikaibuka tu mtaani mtaani, ajui ethics za Biblia, ajui nini, yani hivyo. Labda chukua nafasi hii hapa nzuri kabisa ya kuweza kutuambia chuo gani ambacho umesoma, kwa sababu mafunuo ambayo unayo ni makubwa, lakini watu wanaona kwamba hawai yeye, yani hawakuelewi yani.
Mimi nimesoma vyuo 11.
Vyuo 11.
11 vya Kikristo, sio vya Kiislamu.
Okay?
Vya Kiislamu ni vingine na
I see, ukichanganya hapo ni vingi sana.
vya Kikristo 11 na katika nchi tofauti. Lakini mimi siamini sana katika kutaka nasema defense mechanism au kama in the Greek words lozosas or measures antiditasis. Unajaribu kuonesha makaratasi katika society ili watu wakuone wewe ni kichwa. Ongea tukujue.
Yes.
Unaweza ukatuonesha karatasi alafu ukaongea ujinga, si ndio? Kwa hiyo sio kila ambaye haoneshi vyeti hana vyeti.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ni kweli.
Na si kila ambaye anaonesha vyeti amesoma. Umeelewa hizo sentences? Sasa wako watu wana degree na hawajasoma.
Hawajasoma, mjini hapa.
Kuna degree za kununua bwana.
Mjini hapa mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo tukianza maswala amesoma wapi, mimi sio mtu wa maneno. Tukutane niwaoneshe cheti cha kwanza hiki cha pili mpaka vifike 11. Na mimi bado sio mzee, ni kijana. Wakitaka ni labda ili wokovu wangu utimie natakiwa niwe na vyeti 20, naweza nikaendelea kusoma.
Nafasi bado unayo.
Nafasi bado ipo kwamba bana IPM 11 havitoshi. Hakikisha sasa hapo kwenye 11 malizia 9 viwe 20. Bado vyuo vipo. Baba yangu wa kiroho anacho chuo, naweza nikaendelea pale Mabibo nikasoma. Dr. Peter Youngren chuo kipo, naweza nikasoma online. Rema nimesoma Zambia, naweza nikaendelea kusoma labda wanachotaka, labda Tanzania vyuo vipo. Bishop nani Mwasota ana chuo pale, naweza nikaenda kusoma, si ndio bwana?
Ndio.
Wapo watumishi ambao vyuo vipo Tanzania vya kutosha kabisa. Kwa hiyo labda wokovu wangu ili ukamilike kwao, waniambie nisome mpaka au niende chuo kipi nikasome. Sasa mmoja ya vyuo imara na makini ni chuo cha Rema, chuo cha Dr. Peter Youngren, Wibe Impact Bible Institute, lakini PhD University. Sasa labda wanataka niweje labda.
Na huko kote umepita.
Nimepita kote, sio kwa maneno, kwa vyeti.
I see.
Picha zipo nilizomaliza kwamba amegraduate, picha ipo. So navaa joho ya graduate, nimegraduate joho hili hapa. Nimechukua degree nyingine juzi tu hapa Tanzania.
Okay.
Na picha ziko kwenye Facebook, kwenye page yangu, akitaka waende wakaangalie. Sasa kama wokovu wangu au wito wangu unataka labda nisome vyuo wanavyotaka wao, basi nawaomba wanisaidie.
Kwenye comment hapo jamani, comment ziwe fupi fupi.
Watu waniandikie iko chuo ambacho wao wataridhika kwamba sasa huyu kasoma. Kwa hiyo sisi wengine hatupendi sifa, hatupendi majivuno, hatupendi kujigamba, hatupendi hizi tunataka tuishi tu maisha ya kawaida.
Ampendi kuvimba.
Itasaidia nini sasa?
Maana kwa maisha yako ulikuwa una uwezo wa kuvimba vibaya mno.
Kabisa, yani sasa inasaidia nini? Hujawahi kuona nimejiita IPM PhD? Hapana. Sasa au Dr. IPM hakuna. Na nimepita level zote nimepita hizo, lakini ukuti hilo jina. Sasa kila mmoja na lifestyle yake. Kwa hiyo waniache na wito nilionao, wa ukubali tu ulivyo, kwa sababu hatujaitwa kufanana.
Ndio kabisa.
Tukifanana tu inakuwa sio dunia. Dunia haitakiwi kufanana.
Kabisa.
Mungu ana hekima zote. Ndio maana huyu mweupe, huyu mweusi, huyu muhindi, huyu mfupi, huyu mrefu, huyu mnene, huyu ana macho fulani ya Kichina, huyu ni Mungu huyo. Anataka kuirembesha dunia.
Sawa sawa.
Kwa hata kuirembesha huduma pia lazima kuwe na watu wakina IPM, kuwe na hawa, kuwe na hawa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo
Hivyo.
mtawatambua kwa matendo. Kwa hii knowledge inayoitoa katika society, na kama nilivyokuambia mimi nafuatiliwa zaidi na wanaume kwa asilimia zaidi ya 80.
Sana, sana. Sana.
Wanaonikubali sana mimi ni wanaume. Nimeshafanya hiyo research. Mwanaume hana hisia, mwanaume anataka ukweli. 1 jumlisha 1 ni 2. Biology is not a branch of biology, the branch of science. Ndio uwezo kusema biology is the branch of history. Watu wanataka A ni A, B ni B. Unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Na nasemaga mwanamke anayenifuatilia mimi IPM ana akili. Kwa sababu mimi sihubiri misisimko.
Ndio.
Mimi nazungumza maisha halisi ya mwanadamu.
Yeah.
Nini afanye, nini asifanye. Wapi aende, wapi asiende. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapinga wao kunipinga mimi. Natakiwa ni accept wao wakinipinga. Natakiwa ni accept wao wakinishambulia kivyovyote vile, kwa sababu bila wao kunishambulia mimi maono yangu hayakamiliki.
Sawa sawa.
Lakini bila wao kunitukana mimi siwezi kufika popote.
Ndio hapo tunapo
Anatukanwa rais, mimi ni nani IPM?
kabisa.
Amiri jeshi mkuu yule ana majeshi, ana usalama wa taifa, ana TAKUKURU, ana immigration, ana jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la akiba, ana rada, ana kila kitu. Mtu anamtukana kwenye society, kwenye vyombo vya habari.
Acha. Acha bwana.
Sasa mimi IPM nani nisitukanwe? Kwa hiyo lazima tukubali hivi vitu vyote, kwa sababu sisi ni wanadamu na kila mmoja na namna alivyolelewa, kila mmoja na namna ambavyo ana makuzi yake. Mimi makuzi yangu sitaki kumtukana mtu. Mimi makuzi yangu sitaki kumdharau mtu.
Safi.
Mimi makuzi yangu sitaki kumdharau mtu kwa imani yake.
Ndio.
Na moja ya videos zinazotembea sasa hivi kwenye social media na shutumiwa kwamba una protect Uislamu, huutukani Uislamu. Kama hivyo nimekupa story yangu, alitegemea kwamba kwa yote ambayo maybe nimepitia basi nitakiwa nije sasa na
Umeyapitia. Na package ya kutosha ya kushambulia kwa sababu unaujua vizuri kabisa.
ya matusi nafahamu vizuri huko ndo nyumbani. Kwa hiyo walitakiwa waone kwamba sasa huyu jamaa lakini chuki haisaidii.
Kweli hiyo ni hekima.
Chuki haisaidii. Mimi nimeona watu wakimpokea Yesu. Ni vile tu sisi sio watu wa matangazo.
Ndio.
IPM nimekusikiliza, naomba nimfuate huyo Yesu uliyemfuata. Hivi KBC pale unaona watu zaidi ya 40 wamempokea Yesu. Sio wa Kristo, nje ya Ukristo, 40 wanampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo
Siende mbali nani prophet. Hapa yenyewe tu tunawaonaga. Wanakuja wenyewe wanasema, tafadhali Helen usituoji. Yani na wanakuja wengi tu wamejitanda nini nini. Safi kabisa. Yeah, mtazamaji wa IPM TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kiukweli kabisa wewe ni mtu wa thamani kubwa sana na tunakuombea uishi muda mrefu sana kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana hapa duniani. Yeah, sasa Prophet, umeniambia ulienda Kenya na hapa Tanzania ulishawahi kutekwa, vitu vikawa vinakutokea, wanakufuatilia. Vipi maisha baada ya kutoka katika nchi hii hapa ya Tanzania kwenda huko Kenya? Uli relax au ilikuwaje tena?
Kwanza waliokuwa wananifuatilia mimi ni kwa sababu ya masuala ya migogoro ya kiimani. Nilikuwa najua sikuwa nafuatiliwa kwa sababu labda ya chochote isipokuwa migogoro ya kiimani.
Ndio. Ya kiimani. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nalielewa hilo.
Okay.
Sasa Kenya bado aliendelea kunifuatilia, hawakuniacha, yani hawakukata tamaa. Nilikuwa nasoma kwenye chuo cha hii ni kitu ambacho hata chuo cha Peter Youngren anafahamu mkasa wangu vizuri sana. Askofu Isaya yuko pale, ameshafariki sasa hivi, lakini yuko pale Mwanza. Alikuwa anafahamu historia yangu hii jambo. Mary Field ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo, mama mmoja hivi wa Norway, alikuwa anafahamu hii swala langu. Humphrey ambaye alikuwa ni msimamizi pale kwenye chuo, akina Betty. Betty ni mmoja ya Dada ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu pale chuo, kwa hiyo aliona mikasa yote ya mambo yaliyonitokea pale chuo, na wanafunzi wote ambao nilikuwa nimesoma nao university pale waliweza kuona haya mambo ambayo yalikuwa yananitokea pale Kayole.
Ndio. Yanaendelea.
Chuo kilikuwa kiko Kayole wakati huo kabla hakijahamishwa. Na kwa hiyo taarifa zilikuwa mpaka Marekani, zilikuwa mpaka Canada kwa tukio ambalo lilifanyika la mimi kufanyaje, kutekwa Kenya. Kwa sababu walinifuatilia, kwa sababu na moja ya vyuo ambavyo sikuweza kuvimaliza masomo yangu nikiwa chuo ni WIBI, hiyo WIBI Impact Bible Institute.
Eh?
Hicho ndo chuo ambacho mimi sikuweza kumaliza masomo kwa sababu ya kupata matatizo. Nilisoma miezi mitatu tu, kabla sijamaliza mwezi wa tatu nikawa nimevamiwa na walinifuata chuo. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni mida ya saa 11 natoka chuo.
Ndio.
Kwa hiyo chuo kuna hostel sasa ambazo zipo karibu na chuo.
Ndio.
Kwa hiyo wenzangu wakawa wako mbele, mimi nikawa niko nyuma na kwenda hivi na kwenda hivi. Ghafla nikasikia mtu nyuma yangu anaita jina langu. Alivyoniita jina langu nikageuka. Nageuka tu nikapewa kitu. Kapigwa bunduki.
Acha bwana.
So nilipopigwa risasi nikaanguka. Nilipoanguka wakanichukua. Sasa hapo sijijui tena. Kwa wao wakanichukua, nikajikuta nipo kwenye uwanja sasa. Hiyo mida ya saa inaelekea mida ya saa 7 saa 8 usiku.
Usiku.
Nipo kwenye uwanja. So kwenye pale kwenye uwanja aise, Mungu yupo. Mimi naamini Mungu yupo.
Hallelujah.
Mungu yupo na anaokoa. Kwa hiyo fahamu zinarudi, kwa sababu alinizima. Fahamu zinarudi.
Ndio.
Kwa fahamu zinarudi najikuta nimefungwa chini, nimefungwa miguuni na nimefungwa mikono.
Miguu.
Ila sio na minyororo, wamefunga na kamba kama zile za kuvutia magari.
Okay.
Yaani ukikata ile kamba we mwanaume. Basi wamenizunguka watu, lakini kuna watu naangalia sura zao unaona hawa ni Watanzania. Kuna wengine unawaangalia sura zao unaona Wasomali walikuwepo watatu. Yaani kabisa pure Wasomali yani. Unaona zile sura ndefu, yani unaona sasa huyu ni Msomali. Umeona? Sasa akanambia wewe ndo umemfuata Yesu. Unamwamini Yesu? Hebu tuoneshe, tuambie Yesu yukoje na nini. Wala ni kebei wala ni hivi. Kwa kweli moja ya vitu ambavyo pia nilihisi ni mwisho.
Ndio.
Kwa sababu unajua kila nchi ina matukio yake. Na nafikiri hii ni kama taarifa walikuwa wanawasiliana kwa bwana yuko huku, yuko eneo fulani, wanani monitor.
Ndio.
Kwa hiyo walitaka wanimalizie pale. Na hiko ndio kilikuwa kisa cha mimi kutolewa hapo kupelekwa nchini Canada kabla ya kwenda South Africa kwa ajili ya yani kwa sababu Wibi wana makao yao makuu yako Canada.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi wanitoe chuo cha Kenya kunipeleka kusoma Canada nikamalizie masomo, lakini pia kwa ajili ya security, usalama wangu.
Canada. Ndio.
Kwa hiyo nikawaambia sasa wana compare Yesu anaweza yote, nikawaambia anaweza yote. Ni mfalme, nikamwambia ni mfalme wa yote.
Ehe.
Kabisa unaamini wewe? Wewe ulikuwa Muislamu? Nikamwambia nilikuwa Muislamu, lakini huyu sasa Yesu ndo ameniambia mimi nimtumikie.
Mnaongea.
Tunaongea hivi na wao jamaa ambao wamenifunga na nini. Ah, bwana. Sijakaa vizuri. Nikasikia nimepigwa nini panga la mgongo, lakini sio kwenye makali, kwenye ubapa hivi.
Ah, ubapa hivi.
Wakapiga. Yani nilishtuka. Sijakaa vizuri, napigwa ngumi kwenye kichwa, napigwa, napigwa. Nafikiri mimi nimeshawahi kupigwa. Yaani
Ukizungumzia swala la kupigwa.
ukizungumzia swala la kupigwa, nafikiri mimi nishawahi kupigwa.
I see. Subiri kwanza. Kwani ulikuwa na nafasi gani katika huo Uislamu? Kwa sababu hapo kama unaniambia unaona watu wa Somali, wa Tanzania, wa Kenya, wakati ishu wewe ni Mtanzania. Alafu ishu umeokokea Tanzania. Wewe Kama ulikuwa ni mtu tu wa kawaida kawaida, kwa nini mataifa mengine washughulike kukufuatilia? Au kuna kitu gani chao umeondoka nacho labda wanakitaka sasa?
Kwa kujibu kwa local investigation, niseme tu kwamba nina siri za vitu vingi ambavyo nazifahamu. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa una siri ya mtu, unapokuwa na siri ya nchi, maana yake nchi inakutegemea usitoe hiyo siri.
Ndio.
Ukitoa hiyo siri unakuwa adui wa nchi.
Yes.
Unapokuwa na siri ya jeshi, jeshi halitegemei kukuona kwamba walikulisha kiapo ili ulinde hicho kiapo na siri za jeshi.
Ndio.
Ukitoa siri za jeshi, wewe ni muasi wa jeshi.
Ndio.
Kwa hiyo wana haki ya kukuua, wana haki ya kukuondoa, kwa sababu hawakukupa siri ili uweze kuzipeleka kwa raia au kwa maadui zao. Kwa mimi nilikuwa na siri ambazo maybe wao kwa akili yao labda walihisi hizo siri mimi nitazisambaza katika dunia, kitu ambacho mimi sikuwa na hivyo. Mimi purpose yangu kubwa ilikuwa ni wokovu. Yaani mimi nimeokolewa, mimi nimetokewa na Yesu. Yesu ameniokoa, Yesu ameniambia, Yesu ni mwokozi kwangu. Ametaka nimtumikie, ametaka niwe sehemu ya huduma yake. Hilo tu. Piga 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 kafiri wewe. Wewe ni kafiri, murtadi, piga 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 piga, laanatullah, wanapiga huku wananilaani, piga. I say, walipiga huu mwili. Nilikuwa nalia, afu ikafika hatua nikawa silii.
Sauti imekata.
Sauti imekata,
Alafu unaona kama unaota.
Yani nikawa tu naunguruma. Wanapiga wanapiga. Sasa akasema huyu bwana amecheza karate, kwa hiyo pigeni kwenye viungo. Huyo yuko vizuri huyo. Sasa sijajua taarifa hizo aliwapa nani, lakini yale mawasiliano yao, bwana yuko huko, yuko huko hivyo. Kwa hiyo wakaanza sasa kupiga kwenye viungo. Sasa humu walikuwa wapigi na ngumi, si jamaa alikuwa na chuma.
Da.
Kwa hiyo kwa wale ambao wamenifuatilia, niliwaonesha mpaka x-ray zangu za Nairobi Hospital.
Ase.
Kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba hivi vitu tunatunga ili tupate followers, ili tupate umaarufu. Sidhani kama IPM mimi nahitaji umaarufu tena au nahitaji followers tena au sijui nahitaji nini.
Wow.
Lakini tunaeleza haya ili kuwapa moyo wale waliomfuata Yesu wasivunjike moyo kwa namna yoyote.
Kwa chochote wanachopitia.
Yaani lolote watakalopitia, Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Yes.
Yesu ni mfalme.
Hallelujah.
Yeye anaokoa, yeye anaponya. Yeye ni muweza wa yote.
Amina.
So kile chuma ni chuma ambacho nilivyokiona kina uwazi katikati. Yaani walikuwa wakipiga huu mdomo wote nafikiri ulipasuka kwa sababu ya kujing'ata.
Da.
Walipiga, walipiga humu, walipiga, yani viungo vyote walipiga. La mwisho nilisikia chuma cha kichwa walipiga hapa. Walipiga yani nilikuwa kama macho yananing'inia hivi. Sijui walifanyaje, yani nikawa nahisi kama macho yananing'inia hivi. Hizi damu zinatoka, nikawa nahisi kama yani zinatoka damu mdomoni, zinatoka puani humu, zinatoka damu zilikuwa zinatoka kila kona, yani nimechakaa. Ni mikasa mizito, nimepitia mambo mengi sana kwa sababu ya kumwamini Yesu. Sio kingine, kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa yule mmoja akasema tumchane vidole. Mmoja akasema, wakawa wanazungumza sasa Kiarabu kwamba tumchane vidole, yani miguu yangu hii walikuwa wanataka wafanye hivi wakati huko.
Ah ah.
Kwa hiyo kwenye vidole wanichane hivi. Yule mmoja akawa kwa wakawa wanabishana. Wamebishana kama dakika 5 hivi. Mimi hapo yani nimekaa tu kimya. Sasa navuta pumzi, nikirudisha hivi navuta na kwenye mchanga. Yani nimeharibu lile vumbi linaingia, ninapopumua vile napumua kwa shida sana.
Vumbi linaingia hivi. Kwa shida.
Kwa nikipumua hivi navuta na pumzi ya mchanga napuliza hivi. Niko hoi. Yaani hata hapa nisingeweza kukuita. Yaani hata kuongea siwezi. Wakati wanabishana.
Yule mkubwa wao akasema, sali sala yako ya mwisho. Sali sala yako ya mwisho, kwa sababu alikuja na bunduki akawa ameikoki kabisa, akanambia sali sala yako ya mwisho.
Sala yako ya mwisho.
Kwa hiyo mimi niliwekewa hiyo bunduki kichwani hapa katikati ya utosi, nikiwa nipo chini. Na kumbuka mguu wake alikuwa amenikanyaga kwenye shingo. Yani mguu wake kanikanyaga kwenye shingo, hapo una maamuzi, useme chochote.
Usemi chochote.
Yani hata wangeniacha hivi, kuna wakati fulani walinipiga, afu jamaa akaninyanyua hivi, nikaa nimekaa hivi, naanguka hivi. Yani hata ile balance ya kujizuia sina.
Huna.
Mtu ambaye ni mtu wa mazoezi, niko fiti kipindi hicho, lakini bado walipiga mpaka nikafika hiyo hatua.
I see.
So walichokifanya wakati amenikanyaga shingoni, ananiambia sali sala yako ya mwisho. Nikawa nalazimisha kunyanyua kichwa niangalie juu. Yaani sala yangu nilikuwa sitaki ni sali nikiwa nimeangalia chini.
Umeinama chini.
Nikawa nahangaika hivi. Kwa hiyo akaambia, unataka kumwangalia Yesu? Hivyo hivyo anakejeli. Unataka kumwangalia Yesu? Kwa hiyo akanikamata kichwa hivi akanileta hivi. Kwa hiyo nikawa niko juu hivi. So nilivyokuwa niko juu hivi, damu zinashuka zinaniingia kwenye macho. Amba hapa si walinipiga na kile chuma kile.
Ndio.
Kwa hiyo palikuwa pamepasuka hapa. Kwa hiyo damu zinaingia kwenye macho. Kwa hiyo niko hivi. Siwezi kuongea. Kwa hiyo nikawa naongea moyoni kwamba Baba, mikononi mwangu na ikabidhi roho yako. Kwa hiyo wao, nimeongea tu hilo neno moja. Kwa hiyo wao wakamwambia omba vizuri. Kwa wao wakawa wanahisi mimi naendelea kuomba, lakini mimi niliongea neno moja tu, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu, kwa sababu sikuona kwamba naweza kuendelea kuishi.
Mikononi mwako.
Mwanga ukatokea, vup. Wale watu wakaanguka na mimi nikazimia. Kwa hiyo wao walianguka na mimi nikazimia. Kwa hiyo nimekuja kuamka. Wanaosimulia sasa wanafunzi, watu wa pale chuo, kwamba kwa sababu zilitoka certificate of death. Nimekaa mortuary siku mbili. Si maneno yangu ya kutunga, kwa sababu mimi sina fedha kwa wakati huo ya kuionga Nairobi Hospital waseme uongo. Mi sina fedha ya kuwaonga Nairobi Hospital waseme kwamba nimevunjika vunjika, kwa sababu zipo ndani, tutazileta kwenye kipindi kinachofuata, tutazileta. Tutaleta certificate of death, tutaleta na hizo zile sijui nini zinaitwaje, x-ray, yani vile vipimo vinavyoonyesha namna mifupa ilivyokuwa. Hakuna mfupa ulikuwa mzima, haupo hata huu mmoja. Yaani humu kote wamenivunja vunja, kila kona wamevunja kila kitu.
Hatari.
Yesu ni Mwokozi.
Amina.
Nitamkiri leo, nitamkiri kesho. Nitamkiri siku zote za maisha yangu.
Amen.
Kama walinifanyia vyote hivyo na bado akanisimamisha. Yesu, nakiri Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Yes.
I say pole. Yaani kuna mkasa afu kuna mikasa. Hii ni mikasa kweli ambayo umepitia katika utumishi wako.
Yes.
Na katika kipindi chochote yote ambayo umeyapitia, hamna siku ukasema Bwana, acha basi nirudi huko ambapo wanataka nirudi. Haujawahi au hujawahi kujuta maamuzi yako ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Nilishawahi kutaka kurudi nyuma. Kuna wakati nilitaka kurudi nyuma kabisa, nilitaka kurudi kwenye Uislamu.
Ilikuwaje? Nini kilitokea hapo?
La kwanza, wahubiri wenzangu walikuwa wananitukana sana.
Okay.
Walikuwa wananipinga sana.
Hawakuelewi.
Yani hawanielewi yeye.
Eh.
Alafu wakawa wanashirikiana, yani wanasengenya kwenye magrupu, huyo huyo katumwa katumwa.
Mm.
Yani ilienda ilienda wakati huo, lakini nilikuwa bado niko mchanga wa kiroho.
Ndio.
Bado sijawa nunda kama sasa. Sasa hivi yani nimeshakuwa nunda.
Mm.
Unaona?
Eh.
Hili nisumbua. Aliyenisaidia ni Bishop John. Akaniambia, mwanangu songa mbele.
Bishop Johnny?
Bishop John Bagenyeka.
Okay, yule wa external pale.
External, yes.
Aha.
Mwanangu songa mbele.
Songa mbele. Mm.
Yani nilikuwa narudi kabisa kwenye Uislamu. Naenda kuomba msamaha, niwafate mashehe, jamani nisameeni, niite press.
Mm. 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 Mm.
Mimi nimerudi kwenye Uislamu.
Mm.
Sababu ni nini? Sina, nimerudi. Kwa sababu yani sikuwa nategemea.
Da.
Walikuwa wanakuja watu, wanakuja mpaka kanisani kwangu, wanatumwa na wachungaji kuja kurekodi,
Acha bwana.
wanakuja kuja kuchukua mchanga.
Eh.
Na kuambia ukweli, wanakwenda kwenye redio, nikienda kwenye redio, wanakwenda kwenye redio, wananunua kipindi changu, afu changu kinatolewa.
Mm.
Haya sio mambo ya kubuni. Channel 10, mimi nilikuwa na kipindi Channel 10. Mhubiri mmoja akaenda pale akasema, huyu IPM ni nani huyu?
Eh.
Mtoeni, mimi nitalipa milioni 100.
Acha bwana. Ili mradi tu kukupoteza yani.
Yaani nikasema, kwa hiyo wahubiri wengi hawanipendi eh?
Mm.
Kwa sababu nimetoka kwenye Uislamu, kwa sababu gani?
Mm, mm.
Basi ngoja tu nikamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha.
Mm.
Yeye ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, atanisamehe.
Mm, mm.
Nitaka kurudi.
I say. Kwa hiyo Bishop John ndo ambaye alikutia moyo
Songa mbele mwanangu. Hilo tu. Songa songa mbele, kwa sababu mimi nimekaa kwake, amenilea kwake.
mbele. Na huyo ndo babako wa kiroho sasa.
Of course. Nataka nije nataka siku tupate muda wa kumuelezea.
Ah.
Huyu baba hataki kuelezewa juu juu, baba atakuwa kuelezewa kiundani.
Mm. Kabisa. Mm, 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 mm.
Ananielewa vizuri.
Mm. Ukapiga hatua.
Nimekaa kwake kabisa, kwake. Nanyoosha suruali zake baba.
Da. I say.
Yes.
Big up kwake kwanza kwa sababu leo tusingekuwa na hichi kipindi kama tu asingetokea Bishop
Kabisa, kabisa. Wanaotuvunja moyo ni ndugu zetu wa karibu.
wa karibu.
Wasiopenda si tusonge mbele ni wale ambao si tunatamani tutakaposonga mbele tukae nao.
Mm.
Hawajui kwamba tunapambania future zao pia.
Kabisa.
Tunakaa nao kwa amani, ila wao mioyo yao inavuja damu.
Mm, mm.
Vyeo vyetu ambavyo Mungu ametupa wanatuona hatustahili.
Mm.
Furaha yetu kwao ni uchungu. Maendeleo yetu kwao
Mm.
ni kama vita katika mioyo yao. Wanapigana usiku na mchana kwamba kwa nini sisi tumewekwa hapa tulipo.
Bila kujali gharama ambazo mmezipitia.
Hawajui wala hawataki kuona. Kwanza wanaona uongo. Mapito tuliyoyapitia wao wanaona ni uongo tukiwasimulia.
Mm.
Kwa sababu wao hawajapitia mapito, ndio maana hamna ambacho wamekifanya. Huwezi kufanya kitu duniani bila kuwa na mapito.
Yes.
So sisi ambapo tumekubali kuilipa gharama ya mapito, gharama ya maisha yetu, gharama ya huduma, gharama ya utumishi tulionao, hawatuamini, wanatuona kama tumeibuka. Wewe ukinitukana leo IPM kwa sababu ya utumishi wangu, mimi naweza nikakuelezea niliyoyapitia, nikakupa vyeti vya hospitali, nimelazwa, sio naumwa, nimepigwa kwa sababu ya kumkiri Yesu.
Mm.
Nimepigwa vyuma mimi, nimepigwa risasi kwa sababu ya kumkiri Yesu.
Da. Mm.
Wewe kwa sababu hujapitia hayo, unaniona mimi sina utumishi, unaniona mimi sijaitwa. Lakini tunamshukuru Mungu, tunasonga mbele.
Ah, hallelujah.
Wakati mwingine mlevi anasaidia njiani. Kukojoa kojoa kwake kule, mnafika sehemu mtakuwa mtekwa, mnakuwa watekaji wanaondoka mkijua hamtopita tena. Kumbe usumbufu wa mlevi ndani ya gari. Yote yana maana.
I say. Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi ambavyo upo vipi sasa hivi?
Sasa hivi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, maisha yangu yako mikononi mwa Mungu.
Sitaki kuwa na hofu.
Ndio.
Hofu ni ya shetani. Uoga ni mbaya. Yote niliyoyapitia, nimekwambia nimejaribiwa kuuawa mara 11. Tutakuja tukipata muda siku nyingine kukuelezea nimefanywa nini Zambia.
I say.
Nimenyongwa mimi.
Acha bwana.
Nimepandishwa japo hiyo sitaki kuiongea kwa sababu siwezi kuongea hiyo story bila kulia. Sasa nitakwepa kwepa, yani sidhani kama ndaweza kuimaliza hiyo ya kunyongwa. Nilipandishwa juu nikawekwa kwenye kitanzi kabisa kwa sababu ya Yesu.
Kwa sababu ya Yesu tu.
Yesu tu.
Na imekuwaje sasa inakuwa yani kila unapoenda watu wanaendelea kukufuata yani?
Sasa hilo tutakuja kulieleza kiupana kwa nini.
Sawa.
Kwa sababu kukaa na kiongozi sio sifa, ni hatari pia. Kwa tutakuja kueleza sababu zilikuwa nini mpaka mtu maisha yako yawe riski kwa kiwango hicho.
I see.
Kusema ukweli na kuriski.
Da.
Huwezi kusema ukweli ukaishi maisha marefu.
Ukaishi maisha.
Ndio maana watu wengi ni waoga, wanaumia ili waishi. Wasema kweli wanaumia siku zote. Iko hivyo.
I see. Sawa, kitu gani ambacho pia unatamani mtazamaji wa IPM TV lakini pia hata vizazi vijavyo waweze kujua kutoka kwako? Na ninaamini yupo mtu kama sio watu ambao itakuwa darasa kwao, wataona kumbe hiki ninachokipitia kuna mwamba alipitiaga hichi na akatoboa tu.
Nachotaka kuambia kizazi na kizazi, niwe hai nisiwepo, Yesu Kristo ni Mwokozi wa dunia.
Ndio. Amina.
Anapaswa kufuatwa na kuaminiwa. Na unapomwamini usimwamini huku na mashaka. Muamini kwa lolote.
Ndio.
Wakikata mkono waruhusu waukate. Anasema muogopeni yule awezaye kuua mwili na roho. Usimuogope yule anayeweza kuua mwili peke yake. Unapoamua kumfata Mungu lazima riski ya maisha iwepo.
Ndio.
Lakini pia ushauri wangu au usia wangu kwa wote, upendo ndo kila kitu.
Amen.
Yesu akikuokoa usiwachukie ambao ulikuwa nao. Yaani usibadilike katika upendo, endelea kuwapenda watu wote. Hii itakusaidia zaidi, imenisaidia mimi katika maisha yangu ya kihuduma na ya kawaida na ya kijamii pia. Kwamba huyu mtu hana shida, mbona hana chuki? Kwa hiyo upendo unasaidia mambo mengi sana. Yes.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa IPM TV, naamini utakuwa umepata kitu. Prophet ana vitu vingi sana, lakini hata kwa hiki utakuwa umejifunza. Na kubwa zaidi ni kusihi tu uendelee kuwa karibu na channel yetu ya IPM TV ili kuweza kufahamu mengine mengi ambayo tutakuwa tunazungumza naye, lakini pia tunazungumza na watu wengine tofauti tofauti. Kuna watu wanahoji muda mwingi amtoki kuja na kwetu, wanatamani twende kwao. Lakini sisi tunaambia tunabaki hapa, tutakuja, kila jambo na wakati wake, kwa sababu katika ambavyo IPM wametuambia hata nusu havijafika kwenye maisha yake. Ila pia
Bado kuna story ya South Africa. South Africa.
kuna Zambia, kuna South Africa.
Kuna South Africa. Nilienda kwa Pastor Chris nikakamatiwa airport. Kwa hiyo bado tunayo mengi ya kusema.
Alafu umenitajia Pastor Chris, nimeona kama vile kuna namna unafanana fanana naye muonekano hivi.
Yule mzee bwana zamani nilikuwa nampenda sana, mpaka nywele ilikuwaga naweka kama vile yeye nini, mpaka kuhubiri. So ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia kwa karibu sana sana.
Okay.
Na hata moja semina zake nyingi nimehudhuria South Africa, hata iko chuo nilikuwa nataka kwenda kusoma kwenye chuo chake ndo yakanikuta hayo matatizo.
Okay.
Yes. Kwa sababu Pastor Chris anaamini katika grace, anaamini katika neema, anaamini katika kazi ya msalaba.
Safi sana.
Peter Youngren ndo mhubiri wa dunia, ndo anahubiri neema duniani kote. Kwa hiyo Bishop John Said naye Bagenyeka naye anahubiri grace, anaamini katika neema. Kwa hiyo niliona hizo flow zote ni flow ambazo zinaamini katika neema, kwa sababu sisi wahubiri kila mmoja ana imani yake.
Ndio.
Wewe unaamini katika nini? Kuna watu wanaamini katika hiki, lakini sisi tunaamini katika neno, tunaamini katika kazi ya msalaba. Nini ambacho Yesu alikifanya pale msalabani?
Yes.
Hilo ndo fundisho letu sisi.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa muda wako baba.
Nashukuru.
Mungu akubariki na usiwe mchoyo tunapokupata.
Amen. Sawa sawa, hamna tatizo.
Sawa, mtazamaji wa IPM TV, asante kwa time yako, lakini kubwa zaidi ni endelee kukaribisha Embassy of God for All Nations, kanisa kubwa ambalo mbeba maono ndo huyo ambaye nipo naye hapa. Mimi binafsi naendelea kuimarika, kunyooka katika neno. Tunaamini kwenye neno, tunaamini katika neema na si vinginevyo. Langu jina naitwa Helen Chionda. Mpaka wakati mwingine, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba, asante sana bwana. Pate mkono wa baraka hapa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.